Genèse chapitre combien? 41 8. C'est vile 9, 8, 10 na kushuka. Kuishi na batu vizuri. Nilikuwa naongea mu maisha hii yenye tunaishi. Kitu kitakusaidia uko tunajua kuishi vizuri na batu. Unajua ishi vizuri na batu. Sitasema mingi, menishauri mimi nakupatia. Kila siku utakuwa, kila siku utaamka, kila siku utatembea, jua tu kuishi vizuri na batu. Hakuna mtu mwenye anajiwekaka ye peke, lakini mtu anawekewa na batu wengi. Unajua kupata kazi, haukuzaliwa na kazi, lakini kazi inatoka pia mu batu wengine. Ndio maana Mungu akikuikalisha mu mazingira fulani, taka sana mu maisha yako kuishi na kila mtu bien. Na nikaongea habari ya Yosefu, nikasema ngisi aliishi na mtu mzuri sana toka mgereza, anamwambia kule kunaenda uende na mimi usinisahau. Bahati mbaya ule ndugu sana fika, Biblia inasema akamsahau nani? Usifikiri kila mtu mwenye ulitendea mema ndiye atakurudishia mema. Wewe ishi tu vizuri na nani? Na watu. Lakini Biblia inasema anachokipanda mtu ndicho atavuna. Kwa hii dunia mbegu iko tu, ukipanda utaivuna. C'est pourquoi ndakusihi na nikuombe kwa hii dakika 5 mimi niko na kuexhorter na kuambia tu mama, baba, kaka, dada, kijana, ishi na watu vizuri. Mwenye atakusaidia kaumuyu. Na nikaongea nikasema réalités za maisha zinafanyaka twende siku moja tukukutanane na wale watu wenye tulisemaka mubaya. Sasa ujiimagine ukisha niteta mubaya, umeniongea mubaya, unaenda kupata problème yenye minjo solution, hautakufa na ile problème. Na mbele unifike hapo uko unajiuliza ndamuona aye na vyenye nilishamsemea na vyenye mimi nasemaka na maneno mimi naongeaka ndenda muona aye. Ndio maana acha nikwambie, usifanyake jambo mubaya mu maisha juu ya mtu fulani. Circonstances zitakukwamisha tu na kutanana naye. Sijua nisema nini mwanangu, ukiwa hapa asubuhi ya leo, uende na uweke hiki kitu mu maisha, ishi vizuri na kila mtu. Na itangaza asubuhi ya leo, kila masemi ya batu isikuvunja moyo. Wewe simama tu, utende mema, ishi vizuri na kila mtu. Mie nikiwa gisi nilivyo leo, sina kitu sana, lakini natosheka na gisi nilivyo. Mais ndio nifikie hapa, ni mtu ndio alitaka na mimi nikuwa hapa. Haiko vile? Ni mtu. Ile ile mabaya mtu anaweza fanya kwako, na mema pia mtu anaweza fanya kwako. Unaikala mkazi ya bien, ulipata kazi, quel que soit ngisi. Mais kuko mtu mwalikwambiaka. Mais tuko na batu babaya, unamfundisha kazi na kesho anakuinukia tena. Njo wa kwanza kukupiga vita. Jameni, nakwambia, wakati mtu anakutendea mema, unamtendea mabaya, mu maisha yako mabaya haitaondoka. Na ndani ya kanisa ya Mungu hamwezi kuwa mnafiki. Epuka ile mpendwa, ishi na kila mtu mzuri sana. Maisha yako unaweza kuwa upate kitu kubaba na mama na unaipata kujirani. Ndio maana kila mtu ikaa mu maisha na uishi na kila mtu vizuri. Haleluya. Haleluya. Huku unaenda usiseme siko kukanisa, pasteur haiko, siko na ndugu yangu, hakuna mwananijua, ndafanya bizaza vyenye mimi napenda. Lakini kote kunaweza enda, akuwe mchungaji hayuko, lakini yuko Mungu wa wapi? Wa mbingu. Siku napenda ubarikiwe sana mu maisha kiroho na kimwili, ishi vizuri na kila mtu. Nakwambia hivi asubuhi ya leo, kila mwenye utaonaka, taka kuishi naye bien. Akuwe mtoto, akuwe mkubwa, haujui mtu mwenye atakusaidia kesho. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie.
Anatumika kubanke leo amefariki, haiko tena. Kwa mfano alikuwa ka chef kubanke, na wakati kutakuwa offre kubanke, mwenye alikuwa na prioriser ni mwenye anampatia makuta. Offre yako unakia déposer, so unakia déposer, anakamata ile madocuments anatia mu armoire, hata visomaka hata vifataka, anakamata ile madocuments mwisho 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 wanavichoma, hata kuambiaka toke kwa interview, kumbe alishakatarisha mtu mwingine atampa pesa. Mungu alalake, hakukuwa hata Mkristo, alikuwa mpagani, lakini kile kenye alikuwa anapanda alikivuna. Mmoja tunaombea mtoto wake, anatuambia aseme, papa, hakuna kwenye mimi napanaka demande ya kazi nipate kazi, fasi yote wananima kazi. Tukajaribu kumuuliza, ulishaongea na babako? Akasema bado sijaongea na baba. Kunivue babako anakuwa kako na alikuwa hapo, eske unaweza kosa kazi? Akaenda kuongea na babake, kuongea na baba, baba anamwambia nilikuwa na tabia moya, sikukwaka nampa mtu kazi, hata ukileta vikaratasi naificha, nampa mtu mwanipa pesa. Sasa baba hayuko tena kukazi, mwenye anaanza kuvuna hivi ni nani? Ganzi inaanza kulumisha batoto meno, mwenye alikula embe ni nani? Ni baba. Vile vile babake alikuwa anafanya na vile vile watu balimfanya huyu mtu. Hakuna kwenye alitiaka demande akapata. Bwana saidie sana. Nilishawaambia mkijikutana una franga ya kuemea, simama kuya tu hapo, sema ndugu zangu, leo mimi narisikia kulala njala, sina hata ya kuemea. Tukitoka humu sie kanisa na hatupate solution, manake nakuna kama tusaidiane, kama tuungane mkono, kama tushirikishane. Mungu abariki papa wati alitufundisha juu ya faire part, tushirikishane faire part. Shirikisha mtu shida yako, ambia ni ule ule Mungu unakatala kuambia, njoo mwenyewe na solution. Bwana tusaidie sana. Na watu hata mtu akwe mbali Turunga umheshimie, atakwe wapi mheshimie. Kuna watu wengine wanasema heshima yangu siwezi mpa mtu wa Birere. Uona jua wa Birere anaweza kusaidia na waimbe kukusaidia. Ishi vizuri na watu, tumpigie Bwana makofi ya shangwe.